Miongoni mwa stori ambazo nimekusogezea siku ya leo ni kuhusiana na msanii NUH MZIWANDA, miongoni mwa wasanii ambao walikuwa ni hitmaker wa mziki wa Bongo Flava. Sasa amekuwa ni mtu ambaye anapitia situation ngumu sana na ameamua kuwa anazishare kwenye mitandao yake ya kijamii ikiwemo pamoja na ukurasa wake wa Instagram baada ya kuwa ameshare DM zake pamoja na Diamond Platnumz akimuomba aweze kumsupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kipindi ambacho anakipitia ni kipindi kigumu sana au vibana. Sasa haijaishia hapo tu, anakuwa anashare picha zake ambazo zikionekana kuwa ni mtu ambaye amedhoofika sana kiafya, lakini pia wengi wanasema kwamba anapitia kipindi kigumu sana NUH MZIWANDA. Sasa leo ameweza kuposti baadhi ya DM ambazo amechat na wasanii ikiwemo Rayvanny pamoja na Marioo na Jay Melody, na ameandika tu ujumbe ambao anasema, Vani mwanangu ni aje, naomba tufanye kitu ndugu yangu, nirudi sehemu au vibana. Lakini akaandika tena mwingine ukisema kwamba nikunjulie damu yangu, akaweka alama ya emoji ya kama anaomba hivi kwamba jamaa mkunjulie, kama vipi waweze kumbless ili aweze kurudi mjini. As we know kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania. Sasa Rayvanny ni kama amemjibu kwa audio, so hatujui kitu gani ambacho walikuwa wakichati huko. Na kwa Marioo pia hivyo hivyo aliweza kuandika ujumbe kwa Marioo, amesema kwamba mdogo wangu mambo vipi, akaweka da kaka yako nahitaji hiti mwanangu, halafu you are the king of hit, naomba nikunjulie ngoma please, Omari save me nitoke nilipo please please. So akaandika na ujumbe mwingine ambao ukisema naomba nirudishe kwenye system au vibana. So kuna kama chatting hapo ambazo zilikuwa zinaendelea na tujue alikuwa ameandika kitu gani. Sasa kwa Jay Melody pia akawa ameandika mambo vipi mdogo wangu, naomba unibless unyama wako kwenye wimbo wangu please please, kunjua na kuomba sana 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 sana. So hapa Jay Melody pia hatujaonyeshwa majibu ambayo ameyaonyesha, lakini inavyoonekana NUH MZIWANDA ni kama kuna situation ambayo anaipitia, na sijajua kwa upande wa Alikiba pia, kwa sababu awali alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi na amewahi kufanya kazi pia na Alikiba, miongoni mwa wasanii ambao walikuwa katika ukitaja wasanii watano huwezi acha kumtaja kipindi hicho, basi NUH MZIWANDA alikuwa ni miongoni mwa wasanii hao. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho amekiamua ukifunguka NUH MZIWANDA? Ameamua ukifunguka NUH MZIWANDA kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa anaonyesha baadhi ya DM ambazo amekuwa akiwaomba wasanii waweze kumsupport. Hii ni A Digital, unaweza pia kuendelea kubaki na sisi kwenye page zetu zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Unaweza pia uka drop comment yako kuhusiana na hiki ambacho umekiona kutoka kwa NUH MZIWANDA. Bye bye until next time. Mimi ni Canvo.